WanawakeLive.
Inafahamika anachokipenda mwanamke kinapendwa na wengi. Basi tangaza bidhaa yako au huduma yako ipendwe na itambulike na wengi. Tangaza kupitia WanawakeLive TV Show. Wasiliana nasi kwa simu namba 0783137777 au tuma barua pepe kwenda sales@wanawakelivetv.com. Wakumbushe wateja wako kuhusu biashara yako au itambulishe biashara yako kwa wateja wapya. Tangaza kupitia WanawakeLive TV Show, East Africa TV pekee.
WanawakeLive.
Na leo katika dondoo za afya tutakuwa na mtaalamu ambaye atatupa ufafanuzi zaidi kwa undani kuhusiana na nini maana ya tiba mbadala. Tumekuwa na wagonjwa mbalimbali ambao wametibiwa wakapona kwa tiba mbadala, lakini tunaona pia sasa hivi kuna hali fulani imejitokeza ambayo wengine hatuelewi, lakini kuna watu ambao wanaelewa. Sasa leo mtaalamu wetu atatupa uelewa, elimu zaidi kuhusiana na tiba mbadala. Karibu uweze kuungana nasi. Kwanza kabisa nikukaribishe, lakini kikubwa uweze kwanza kujitambulisha kabla hujaanza kutuambia nini maana ya tiba mbadala. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Bonaventura Ferdinand Mwalongo, ni katibu mkuu wa Shirika la Dawa Asilia na Ulinzi wa Mazingira na ni mwenyekiti wa Jukwaa la Tiba Asilia Tanzania. Kifungu cha 3 cha sheria namba 23 ya mwaka 2002, sheria ya tiba asili na tiba mbadala iliyotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2002, na sheria hii kutekelezwa kupata baraza la kwanza la tiba asili na tiba mbadala ambalo linaundwa na wajumbe: mwenyekiti mteule wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, msajili anateuliwa na waziri mwenye dhamana ya afya, ina uwakilishi wa mwanasheria kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ina wajumbe watatu watibabu wa tiba asili, mmoja mkunga na wawili wataalamu wa tiba mbadala. Tofauti ya tiba asili na tiba mbadala inatofautishwa kwa vyanzo vya maarifa ya taaluma. Tabibu wa tiba asili ni mtu aliyepata maarifa, mwenye jumla ya maarifa na utendaji unaotumika katika kutambua maradhi, kuchunguza, kukinga na kutibu kwa kutumia dawa ama pasipo kutumia dawa, kwa kutumia mimea, dutu za wanyama, madini, kwa kutegemea mafunzo aliyoyapata. Mtaalamu wa tiba mbadala ni mtu aliyepata mafunzo, aliyepata maarifa, mwenye jumla ya maarifa na utendaji unaotumika katika kugundua, kutambua maradhi na kuyatafutia ufumbuzi kwa kutumia dawa ama kwa kutegemea maarifa na utaratibu uliowekwa katika nyanja husika. Na zaidi, mafunzo haya yamekuwa yakitolewa katika nchi za China, India, Korea, Japani na nchi nyingine ambazo katika mataifa yao wahenga walishaipa kipaumbele tiba asili katika mataifa yao. Huo ndio msingi kwamba huduma za tiba asili zipo, zimetambuliwa na sera ya afya ya mwaka 2007, zimetambuliwa na sheria niliyoitaja, zimetambuliwa na NIMR na TFDA, zimetambuliwa na ITM, taasisi rasmi ya kufanya utafiti wa dawa asili, Chuo Kikuu cha Sayansi za Tiba Muhimbili, lakini ni pana ikihusisha vyuo vya utafiti, TAFORI, sayansi na teknolojia, SUA, idara ya viwanda, elimu.
Hawa ambao wanaendesha hizi tiba asili na tiba mbadala ni wote ambao wako katika umoja huu ambao umeutaja ukiwa na miongozo ya kiserikali, na hii hali ya sintofahamu ambayo imetokea hivi sasa, je, mna taarifa nayo na wahusika mnawatambua katika umoja huo?
Nashukuru sana. Kwanza si wote wako katika umoja huu, na hili ndio himizo la serikali. Nakumbuka Waziri Mkuu mstaafu tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2010 alipozindua miongozo ya usajili, urasimishaji wa huduma za tiba asili nchini kisheria, kwamba uzinduzi wa fomu namba 1 na fomu namba 2, lakini kuteuliwa kwa waratibu wa tiba asili katika ofisi za waganga wakuu wa mikoa na wilaya kote nchini, Na kuhimiza watafiti katika nchi, kila mmoja afanye kazi kwa lengo la kutatua changamoto za afya zinazoikabili jamii badala ya kila mmoja kwa kwenye maslahi binafsi. Tabibu Mwaka, Dr. Mwaka ni tabibu wa tiba asili ambaye ni mwanachama wa shirika la dawa asilia na ulinzi wa mazingira. Tumesikia taarifa zilizojitokeza kutokana na ziara ya dharura ya ghafla aliyoifanya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto mara baada ya kuwa ametembelea kwanza katika hospitali ya Amana. Utaona kitu kimoja muhimu sana kinachotukumbusha Tanzania. Moja, alipofika Amana hakuona huduma za tiba asili zikitolewa katika kituo cha Amana. Hili linaonesha kwamba sehemu kubwa ya wananchi wameelekezwa kupata huduma katika vituo vya afya vilivyokuja mara baada ya ujio wa ukoloni mwaka 1884. Lakini sehemu 60% kwa mjibu wa takwimu ya wale walioko mahospitalini huendelea kutumia dawa za kiasili wawapo hospitalini na mara baada ya kutoka katika vituo vile. Kwa hiyo katika vituo vyetu vya afya kwa maana hospitali nazo zinaonyesha mahitaji ya upatikanaji wa huduma za afya kwa tiba asili na tiba mbadala. Alipotembelea kituo cha Dr. Mwaka na kaona huduma zinazotolewa, kimsingi kinatufanya Watanzania kwanza kwa historia kwamba ni waziri wa kwanza kutembelea katika kituo cha tiba asili. Miaka zaidi tangia tumepata uhuru wa taifa letu hakukuwa na kituo cha mfano walau tuone kinatoaje huduma. Kukipata kituo kinatoaje huduma za tiba asili, hii ni jambo jema. Ni jambo jema linaloonyesha njia bora ya kuona vilivyopungua ama vilivyoongezeka vinavyostahili kuimarishwa. Panapopungua huduma za tiba ya kisasa, namna gani wataalamu wa tiba ya kisasa watapata eneo lao, watatoa huduma zao kwa mujibu wa sheria za afya na sera ya afya na kanuni zilizowekwa katika nchi. Lakini kwa eneo linalosimamiwa na huduma za tiba asili, namna gani linaimarishwa na linabaki kwenye misingi ya utoaji wa huduma ya tiba asili na tiba mbadala kwa mujibu wa sera, sheria, kanuni na miongozo iliyowekwa. Kwa hiyo hili kwetu sisi kama shirika la dawa asilia na ulinzi wa mazingira, kwa niaba ya watibabu wa tiba asili kote nchini, tunachukulia hii ni changamoto inayotaka tuimarishe, tuwe wamoja, tuwe na mshikamano, tushirikiane kwa dhati na serikali yetu kuimarisha kazi tunazozitoa na kuondosha udanganyifu unaofanywa na watu ambao wanajichanganya katika kundi la tiba asili, kitu ambacho hawatoi huduma ya tiba asili. Hili tunaomba serikali yetu tukufu kupitia Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii. Ninaamini Waziri Kigwangalla ameanza vizuri, tunaweza kukaa meza moja tukalizungumza hili kwa pamoja na tukaona njia kwamba eneo anasema jiwe lililokataliwa na washi la jiwe la msingi. Kwa hiyo twaweza kuona kutoka katika hali ya mapungufu tukafanya kuwa sehemu ya mfano ya kufundishia watibabu wa tiba asili kwenye nchi.
Kwa kumalizia kabisa, huyu Foreplan Clinic au Dr. Mwaka, nyinyi mnamtambua kama ulivyosema, lakini anafuata taratibu na sheria ambazo mnazisimamia.
Okay, nashukuru sana. Juu ya tabibu Mwaka, kwanza amesajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala, yeye kama mtoa huduma mtaalamu. Kituo cha Foreplan, kwa taarifa tulizonazo kama shirika la dawa asili na ulinzi wa mazingira, amesajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Lakini jambo la tatu, Mwaka ameshiriki kupata mafunzo yanayotolewa na Chuo Kikuu cha Sayansi za Tiba Muhimbili ITM yanayohusu uendelezaji wa tiba asili na dawa asili hapa nchini yaliyotolewa mwaka 2013. Mafunzo ya kwanza, yeye ni miongoni mwa wanafunzi zaidi ya 60-68 walioshiriki mafunzo hayo. Hivyo basi, ikiwa kuna changamoto yoyote iliyojitokeza kutokana na taarifa zilizotolewa katika vyombo mbalimbali vya habari, sisi kama shirika Tumechukua moja ya hatua za msingi ni kuomba kuwa na kikao na Mheshimiwa Waziri, tuweze kuzungumza pamoja, tujadiliane pamoja, tukishirikisha wadau mbalimbali kama nilivyosema, TAFORI, Wakala Mkemia Mkuu wa Serikali, Viwanda na Biashara, NIMR, SUA na wadau wengine wengi, Wakala Mkemia Mkuu wa Serikali na wadau wengine wengi, kwa pamoja tukakaa kwa pamoja tukaona. Lakini kama shirika pia tuna wajibu wa pamoja kuona mapungufu yaliyojitokeza ambayo waziri atakuwa ameyaona ama atayaona mara baada ya kumaliza uchunguzi. Litatusukuma sote kuona njia bora ya kushauri namna ya kuondosha tatizo hili. Na kipindi hiki wakati jambo hili limeendelea kujadiliwa sana kwa jamii, vyema wananchi wao watulivu, kwa sababu kila mmoja anajua pahala anapopata dawa na ya kwenda kutibu tatizo lake anapajua. Ni vyema tuendelee kwenda katika vituo tunavyopata huduma kwa kufuata haki zetu na watoa huduma kwa kufuata wajibu wa kisheria, kikanuni na miongozo iliyowekwa.
Nikushukuru sana kwa leo, lakini nitakuomba wakati mwingine utupatie ushirikiano ili tuendelee kuelewa zaidi juu ya tiba mbadala na tiba asilia. Asante.
Ni wajibu wetu kutoa elimu, tutaendelea kutoa elimu kushirikiana na vyombo vya habari. Ni muhimili muhimu sana.
Mtazamaji, na imani tumeweza kupata walau elimu na mwanga kwa pale ambapo tulikuwa hatujaelewa na pengine tulikuwa tumetatizika, ukizingatia wengine pengine tushaenda kupata tiba na tunajiuliza haya yanayoendelea ni vipi. Kwa hiyo kupitia kiongozi wa tiba mbadala na tiba asilia ameweza kutufahamisha, na mimi naweza kusema kwamba amenitoa wasiwasi kwamba ni mtu ambaye yupo anafanya kazi kisheria, changamoto hazikosekani. Hata katika hospitali zetu tunajua kabisa changamoto zipo nyingi sana, na sasa hivi tunafurahia kwamba awamu hii iliyokuja ya tano ya Hapa Kazi Tu ndio hiyo inayoendelea kuondoa changamoto mbalimbali ambazo zipo katika hospitali za kawaida, lakini pia huenda zikawepo pia katika hospitali zetu hizi za tiba mbadala na tiba asilia. Unless otherwise, nikushukuru sana, tuendelee na kipindi. Tutaendelea kutoa hii elimu kadri Mungu atakavyotuwezesha. Tutakapokuwa na afya njema na uhai yupo, tutamtafuta na wadau wengine waendelee kutuelimisha. Lakini mimi nikuondoe wasiwasi kwamba wapo kisheria, wameruhusiwa kufanya kazi. Wewe kama umeshaenda kupata matibabu usiwe na wasiwasi, tuvute subira, uvumilivu unahitajika, lakini kikubwa ni kuja pamoja na kuangalia tunatatua vipi kama kuna changamoto ambazo zimejitokeza. Asante sana, usitoke hapo, tunaendelea na kipindi.
WanawakeLive.